Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi vya michezo, vipindi vya kuongelea mambo ya kikandanda zaidi. Mimi mbele yenu, mbele ya kamera ni Kikuji Chuma Mwamba. Leo nimekuja tena mbele yenu tudadavue mawili matatu kuhusu mpira wetu na mpira kwa ujumla tufanye. Leo naweza nikaanza na issue nzima ya jinsi timu zetu zimefuzu kwenda hatua robo finali, mmoja akiwa kombe la shirikisho, mwingine akiwa kombe la klabu bingwa Afrika. Tumeona timu zimevuka, lakini kila mtu ana malengo yake. Lakini binafsi mimi nimeona kuna kitu ambacho kinatakiwa timu zetu zikijue kwamba mashindano haya wanatakiwa kwenda na tahadhari sana, sio maneno maneno tu kwamba msemaji huyu anakuambia tushai kuwatoa Zamalek, msemaji huyu anakuambia tulikuwa tunawataka River, lakini wanaocheza ni wachezaji na waalimu ambao wao ukiwauliza walimu wanakuambia ni mechi ambazo zinahitaji kuenda kupambana, kwa sababu lazima umheshimu mpinzani kama unataka ufanye kitu. Nakumbuka mwaka 2003 tarehe 18 mwezi wa 5 Simba alicheza na Zamalek pale uwanja wa Uhuru pale. Zamani tunaita shamba la bibi. Simba alishinda goli 1-0, alifunga Emmanuel Gabrieli. Tarehe 1 tena mwezi wa 6 mwaka huo huo, Simba wakaenda Misri kule kwenye uwanja wa National Cairo. Kachezwa mpira kipindi cha kwanza kikaenda bila bila. Kipindi cha pili dakika ya 50 kama na 9 hivi. Kuna mtu alitoa pasi ya kichwa anaitwa Tarek Saidi akafunga Abdel Halim Ali goli ambalo ngoma ikawa ni 1-0. Kwa maana hiyo ikawa aggregate ni 1-1. Ngoma ikaenda hivyo mpaka dakika 90, ikaenda mikwaju ya penalty, wale jamaa wakapata penalty mbili, ni kwamba wamemisi tatu, Simba akapita hivyo. Akaenda hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo raundi hii tumeona pia Simba wamepangwa na Wydad, lakini kuna kitu mimi nimeshindwa kukielewa. Wasemaji na baadhi ya watu wanataka kurudi kwenye historia ile ile kwamba tutapita tu hivi hivi bila mikakati, kwamba tushai kumvua kipindi kile Zamalek alikuwa ni bingwa, tushai kumvua mtu bingwa, kwa hiyo tutaendeleza hivi. Huyu naye ni bingwa sawa na anafungika sawa, lakini inahitaji mikakati vizuri. Na kingine ambacho kinakosti timu zetu hususan Simba, mara nyingi huwa anapoteza mechi ambazo amekamata mchezo. Mechi ambazo anaonyesha amecheza vibaya, unakuta Simba ndo mechi ambazo anapata matokeo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nikagundua, kwa sababu napenda kudadavua mpira sana, ni kwamba Simba anakuwa akikosa matokeo kutoheshimu wapinzani. Unacheza unajisahau, na mpinzani anatumia makosa ya mchezaji mmoja mmoja, anaenda anapata matokeo, basi wewe unakuwa tu umemiliki mpira, dakika zinaisha, mambo yanaenda vile. Kwa hiyo mimi nimeona walimu, kwa sababu wao wanajua, nadhani sasa hivi wanafanyia makosa kitu kimoja kimoja. Na nakumbuka juzi mechi ya Raja, watu wengi wanalia na Joash Onyango sana, lakini ukiangalia kuna baadhi ya makosa ya kila aina mchezaji anayafanya bila kujua. Lakini pia unaweza ukamsifu mfungaji pale alipofanya kosa. Ingekuwa wachezaji wetu watu tunaowajua, ungekuta anashika kichwa kwamba da, kumbe angekosea hapa ningefunga, lakini yule alitumia uharaka wa akili na maamuzi akafunga. Gemu ikaamuliwa vile, Simba akafa tena tatu, japo alipata goli pale Casablanca ambalo liliweka historia, maana yule bwana alikuwa hajawahi kuruhusu goli kwenye mashindano haya. Naondoka kwa upande wa Simba, nitarudi kuweka mambo sawa kwa wote sasa. Narudi kwa upande wa Yanga. Yanga yuko kwenye mashindano ya shirikisho ambayo tayari amevuka akiwa na alama 13, kinara wa kundi kwa tofauti ya magoli na wale Monastir. Kapangwa na timu ambayo na yenyewe ilimaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake, River United, ambao wa River walikuwa klabu bingwa, walitolewa pia, nadhani walikutana na Wydad wakawafunga 2-1 pale Nigeria, wakaenda wakala 6 kule Casablanca, ndo pointi zile zikafanya hawafiki, wakadondoka wakaendea mashindano haya ambayo wapo sasa hivi. Sasa nimeona Yanga pia msemaji naye kidogo kachemka, sijui ndio hivyo, anasema ndo tuliko tunawataka, lakini kwenye mpira ndo kitu ambacho tunaanza kukosea Kwamba unaanza kumkosea nidhamu, unaanza kumshusha, kujishusha kwa kumshusha mtu ambaye unaenda kupambana naye kirahisi, ikiwa wewe sio mchezaji, ikiwa wewe sio kocha, kwamba hawa tulikuwa tunataka kulipa kisasi kwenye mpira ni sawa ikiwa unajituma, lakini kulipa kisasi hakuji tu kwa sababu labda tulicheza nao akatufunga. Umejiongeza nini? Umewachukuliaje? River amekufunga nje ndani, inawezekana kweli na ni heshima kweli kuja kusawazisha hayo mambo ili heshima irudi, lakini umejipanga kwa ajili ya hilo au unasubiri mwisho wa siku timu imefungwa, mashabiki wanaanza kukuuliza mbona ulisema hivi? Kwa hiyo kwenye mpira timu zetu zinatakiwa kwanza zijifunze kwamba ziende na tahadhari. Mashindano haya wengi sana wameanguka, hawapo kabisa. Kwa hiyo waliopo pia wote ni wakubwa, kama watu wanavyodai kwamba nani Simba labda huenda angepangwa na Esperance de Tunis au angepangwa na Mamelodi Sundowns, isingekuwa ni kazi rahisi, kwa sababu wote hao wamemaliza kwenye kundi wakiwa wa kwanza na wao wamemaliza wa pili. Na pia hata kama angemaliza wa pili, mashindano haya yanaamuliwa na maandalizi ambayo umejiwekea. Tumeona sana timu nyingi zinafeli kwa sababu ya kutanguliza mambo kwamba shabiki watakuwepo uwanjani, sijui waingie bure na nini, bila mipango hamna kitu. Nakumbuka mwaka huu ambao ni 2003 Simba waliingia mechi ambao walishinda goli 1-0. Hakukuwa na mchezaji kwenye kikosi kilichoanza, hakukuwa na mchezaji wa kigeni hata mmoja. Naweza nikakumbuka tu kwamba mchezaji aliyekuwa wa kigeni alikuwa ni mmoja, alikuwa ni mchezaji mmoja ambaye ni Mrundi Ramadhani Waso, ndo alikuwa mchezaji wa pekee wa kigeni. Kikosi kilianza, alikuwepo Juma Kaseja, alikuwepo Saidi Swedi, alikuwepo Yusuf Macho, Selemani Matola, Boniface Pawasa, Victor Costa, na Ulimboka Mwakingwe na isi Emmanuel Gabriel Asumani Machupa. Nadhani ndo wachezaji ambao walicheza kwenye kile kikosi ambacho kule Misri nao walikuwa na mtu ambaye kipindi kile alikuwa anasikika sana, alikuwa Hassan Hossam. Kikosi chao kile walikuja nacho chote na ndo kilichocheza kule kule Cairo, ngoma ikawa vile. Na mpaka Simba alifika pale alistruggle kwa sababu alianza kukutana na timu ya South Africa. Kipindi hicho alikuwa anafundishwa na kocha mmoja hivi alikuwa anaitwa Troti Moloto. Simba walitoka sare ya tasa hapa Dar es Salaam, Simba kaenda kutoka sare South Africa bila bila, pia wakaenda kwa mikwaju ya penalty ambayo ilikuwa 9-8. Simba alipata 9, wale Santos wakapata 8. Kwa hiyo wakaenda hiyo robo ambayo ilikutana na Zamalek. Ila mimi kwa kipindi hiki ambacho nilikuwa na shauri katika timu zetu hizi Simba na Yanga, kuna maboresho kwenye timu, sio makubwa sana. Ni ya mchezaji mmoja, kudili na makocha wadili na wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu tumeona timu za kaskazini ukubwa wao nao utafuta ni kwamba hawaruhusu hao makosa tunaoongelea. Timu zinacheza kitimu. Huwezi kumuona Inonga Baka anapiga chenga, mnamka mnashangilia, mwisho wa siku anarudia ya pili, kumbe mpinzani anamsoma. Lakini wenzetu wanacheza timu kuanzia golikipa mpaka mfungaji, yani ni kwamba timu yote inacheza kitimu. Huwezi kuona labda Mayele anapiga chenga watu wanashangilia. Yani watu wanatakiwa timu zicheze kwa kushikamana, timu icheze kwa muunganiko, timu zifichiane, wachezaji wafichiane makosa. Lakini tofauti na hapo tutakuwa sisi tunasindikiza afu tunasema tu bora tulifika robo finali. Kwenye mpira sasa hivi natakiwa mtu ucheze ufike mafanikio, na mafanikio ni kubeba kombe, hakuna kitu kingine kikubwa zaidi. Sasa kwa sisi mashabiki sasa au watazamaji, tunatakiwa tuingie uwanjani huku tukiziamini timu zetu, kwa sababu kwa sasa hivi pia hata kama utahisi timu yako ina mtu ni mbovu, haiwezekani tena. Madirisha yamefungwa, labda mpaka mwakani ndio huwa vikosi vinaboreshwa. Aliyepo kwenye timu ndo star wako yani. Kwa hiyo inatakiwa msapoti, tuingie uwanjani, lakini pia hilo wazingatie, na hao wasemaji wa hizi timu wawe na mipaka. Wao wana mipaka kwa sababu makocha wenyewe wana nidhamu. Wanapomuuliza na kuambia bwana, hii gemu tunaitaka, lakini mpinzani naye ni mgumu. Kocha hata kama anajua kabisa huyu mtu hanimudu, lakini anasema ni mgumu, anampa heshima yake. Mwisho wa siku akishapata matokeo au akikosa pia anaelezea, bwana, nilisema mechi ni ngumu lakini nimefungwa. Nimesema mechi ni ngumu lakini nimeshinda. Ila tusimalize maneno kabisa, tuangalie taaluma za watu zinasemaje, tuwape moyo wachezaji wasibweteke, pia wajue majukumu yao uwanjani nini, tusiende kushiriki, tuende kupambana kabisa. Kwa leo naweza nikaishia hapa. Asanteni.